Rafiki mtazamaji, nipende tena kukaribisha tena katika kipindi cha siku ya leo cha Mjue Mungu. Na katika siku ya leo nimekuandalia vitu vizuri ambavyo utaenda kujifunza, lakini pia utaenda kufurahi na utaungana pamoja nami mwalimu wako Selina ili kwenda kukufundisha somo la Biblia. Na kabla ya yote rafiki, nitaomba tufumbe macho kwa ajili ya kwenda kufungua kipindi chetu kwa maombi. Haya rafiki unanitazama, fumba macho yako ili tuende kufungua kipindi. Haya, tutaenda kufungua kipindi kwa maombi. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tuna kila sababu ya kusema asante, asante Bwana kwa muda huu na siku ya leo, ukapate kumbariki mtazamaji huyo ambaye anaenda kutazama, akapate kusikia neno lako na akapate kulielewa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Rafiki sema amen. Hey, rafiki, kama nilivyokuambia nikukaribishe tena na tena katika kipindi chetu cha Mjue Mungu. Na leo katika siku ya leo nimekuandalia somo zuri la Biblia ambalo tunaenda kufurahi, ambalo linasema kwamba Yesu aonyesha upendo kwa mwanamke Msamaria. Lakini rafiki, kabla ya yote tutaenda kuimba wimbo wetu ili kwenda kukaribisha somo la Biblia. Na wimbo wetu unasema kwamba nikusikilize Bwana wangu. Sasa marafiki, tutaenda kuimba wote kwa pamoja. Na wimbo wetu ni huu hapa kama unavyosema: nikusikilize Bwana wangu, nisikie sauti yako ikisema nami. Najua hekima yako ni zawadi yangu. Nikusikilize Bwana wangu. Sasa rafiki, tutaenda kuimba tena kwa mara ya mwisho kwa sauti ya chini sana ili tuende tukaribishe uwepo wa Mungu. Tutaimba tena kwa mara ya mwisho. 1, 2, 3. Nikusikilize Bwana wangu, nisikie sauti yako ikisema nami. Najua hekima yako ni zawadi yangu. Nikusikilize Bwana wangu. Rafiki mtazamaji, natumaini umefurahi sana kwenda kusikiliza wimbo wetu. Na kama wimbo wetu unasema kwamba nikusikilize Bwana wangu, wimbo unatuambia kwamba inabidi tusikilize sauti ya Mungu pale ambapo anapotuelekeza. Inawezekana kupitia nyimbo au inawezekana kupitia katika somo lake la Biblia. Na kama ilivyo katika siku ya leo, nimekuandalia somo nzuri ambalo nilikuambia kwamba Yesu aonyesha upendo kwa mwanamke Msamaria. Na somo hili utaenda kujifunza vitu vingi, lakini pia utaenda kufurahi kwenda kulisikia somo hili. Katika siku hiyo Yesu pamoja na wanafunzi wake walianza kupanga safari ya kutoka Yudea kwenda Galilaya. Na katika safari hiyo kutoka Yudea kwenda Galilaya ni ilikuwa ndefu sana. Kwa hiyo inabidi Yesu na wanafunzi wake ilibidi wapite Samaria kwa sababu ilikuwa ni njia fupi sana. Na basi na tukumbuke wale ambao wamemwamini na watakao muamini. Basi ndivyo ilivyo Yesu ambavyo Mungu ambavyo alivyoweza kumleta Bwana Yesu ili aweze kuokoa ulimwengu. Na Yesu pia aliweza kumwelezea yule mwanamke Samaria kwamba yeye alikuwa ni Masihi. Basi baada hapo yule mwanamke Msamaria aliweza kuamini kwamba Yesu itakuwa yeye ni Masihi. Basi baada hapo yule mwanamke Msamaria baada ya kusikia vile habari za Yesu akaamua kwenda mjini ili kwenda kuwaeleza wengine kuhusiana na kile kitendo ambacho cha Yesu kumwelezea kuhusiana na habari zake. Rafiki ambaye umemwamini na kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, Mungu anataka pale ambapo anavyokufanyia miujiza inabidi uende kuwashuhudia. Kushuhudia ni kile kitendo cha kuambia wengine kuhusiana na habari za Yesu, ambacho ni kitu gani ambacho ameweza kukutendea. Basi baada hapo watu wengi waliweza kumsikia yule mwanamke kile kitu ambacho Yesu ameweza kumtendea. Basi watu wengi wakaamua kwenda kumwona Yesu kwa sababu walijua kwamba yeye alikuwa ni Masihi wao. Basi watu wengi waliweza kufika pale na Yesu pia aliweza kuwaelezea, na baada hapo watu wengi waliweza kumwamini Yesu.
Kwa rafiki yule ambaye bado hajampokea Bwana Yesu afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumbuka katika siku ya leo una nafasi ya kumpokea na kumwamini Bwana Yesu ili aweze kufanyika kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu twende tukasoma ule mstari wetu wa moyo katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa Kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Sasa tutaenda kufafanua mstari wetu. Bali wote waliompokea, bali wote ni mimi na wewe. Waliompokea ni wale ambao waliweza kumwamini Bwana Yesu, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kufanyika watoto wa Mungu ni ile zawadi au nguvu ambayo unayopewa kwa Mwenyezi Mungu, na unaweza kuwa familia moja na Mungu, ndio wale waliaminilo jina lake. Na katika kuliamini jina la Yesu ni kwa kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza, kukubali kwamba wewe ni mwenye dhambi na kutubu. Jambo la pili, kukubali kwamba Yesu pekee anaweza kusamehe dhambi zako. Na jambo la mwisho, umuombe Roho Mtakatifu ili uweze kuishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa kufanya hivyo vitu, utaweza kumwamini na kumpokea Bwana Yesu ili aweze kufanyika kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Je, rafiki ambaye unanitazama, upo tayari kumpokea Bwana Yesu afanyike Bwana kuwa ni Je, rafiki ambaye unanitazama, je, upo tayari kumpokea Bwana Yesu afanyike kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika siku ya leo? Basi katika siku ya leo nitaweza kukuongoza ni jinsi gani ambavyo inakupaswa kumwamini na kumpokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Je, rafiki unayenitazama, nilishawahi kukuambia kwamba dhambi ni nini? Nilisema kwamba dhambi ni kitu chochote kile ambacho unakiwaza, unakisema na unakitenda ambacho hakimpendezi Mungu. Je, unakumbuka kwamba nilisema mstari gani ambao unapatikana katika dhambi? Nilikwambia katika kile kitabu cha Rumi 3 mstari wa 23 neno la Mungu linasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Nilisema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Nini dhambi? Ni kile kitu ambacho unachokiwaza, unachokisema na unachokitenda ambacho hakimpendezi Mungu. Kwa sababu gani tunafanya dhambi? Kwa sababu tumezaliwa katika asili ya kutaka kufanya dhambi. Mababu zetu Adam na Hawa, pale ambapo walifanya dhambi ya kutokumtii Mungu na dhambi ikaingia ulimwenguni, tukajikuta mimi na wewe rafiki unayenitazama tunaingia katika dhambi. Na mifano ya dhambi ni kama kuiba, uchoyo, kutokumtii mzazi na kadhalika. Na tunapofanya dhambi tunatengwa na Mungu milele, tunawekwa mbali na Mungu. Tusome katika mstari wetu wa moyo unatuambia nini katika kile kitabu cha Warumi 3 mstari wa 23, neno la Mungu linasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Neno la Mungu linasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Pale ambapo tunapofanya dhambi, mauti maanake ni kutengwa na Mungu milele. Unawekwa mbali kabisa na Mungu, kama ilivyo kwa yule mwanamke Samaria ambayo kile kitendo cha kuchukua wanaume wa watu ilikuwa ni dhambi, lakini Mungu ambaye ni Yesu aliweza kumpenda yule mwanamke Msamaria. Na yule mwanamke Msamaria aliweza kushangaa sana, kwa sababu ilikuwa ni ajabu mtu anakuja na kueleza habari zako. Hata ingekuwa wewe rafiki unanitazama, mtu anakuja anakueleza kwamba una tabia fulani fulani na fulani, hata ungekuwa wewe ungeshangaa sana. Lakini Yesu aliweza kumweleza kwamba yeye ni Masia ambaye Mungu ameweza kumtuma ili kuweza kuokoa ulimwengu. Huyu Yesu ni nani? Yesu yeye ni mwana wa Mungu mkamilifu ambaye ametoka juu mbinguni amekuja huku duniani kwa ajili ya kutuokoa dhambi zangu na mimi na wewe. Huyu Yesu na mwenyewe alizaliwa kama mimi na wewe. Alizaliwa, alikuwa kama mdogo tunavyojua, anakaa na tambaa na kuwa. Lakini Yesu hakuwa mtoto tu, bali alikuwa mkubwa. Na baada hapo, kwa sababu Yesu ni Mungu mkamilifu, alikuwa anafanya mambo matakatifu. Aliweza kuwaponya watu, aliweza kuwafungua watu, lakini pia aliweza kuambia wengine kuhusiana na habari za ufalme wa Mungu. Sio kwamba kila kitu rafiki unanitazama unachokifanya watu wanapenda. Hata ilivyo kwa Yesu, vile vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya watu wengine walikuwa hataki kabisa kusikia, na watu wengine walimchukia Yesu kile kitendo ambacho kana kifanya. Kwa hiyo wale watu wabaya walipanga mpango wa kutaka kumua Bwana Yesu. Basi baada hapo mpango wao uliweza kukamilika, waliweza kumkamata Yesu na kuweza kumsulubisha msalabani. Na baada ya kumsulubisha msalabani ilitoka damu. Na tukisoma katika mstari wetu wa moyo katika kile kitabu cha Ibrania 9 mstari wa 22b, neno la Mungu linasema kwamba hivi: pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Pasipo Yesu yeye mwenyewe kumwaga damu yake pale msalabani, mimi na wewe tusingeweza kupata ondoleo la dhambi. Basi baada hapo Yesu kutoka damu pale msalabani aliweza kufa.
Baada hapo watu wakaweza kumzika, lakini haikuishia hapo tu. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, jambo la ajabu liliweza kutokea. Yesu aliweza kufufuka, na baada ya kufufuka watu wapatao 5,000 waliweza kumwona Bwana Yesu. Basi baada hapo Yesu akaamua kupaa mbinguni ambako ameenda kutuandalia makao kwa yule rafiki. Watenda tu wale ambao wamemwamini na watakao muamini.